Taarifa ya kinachoendelea nchini Kongo sio ngeni Afrika Mashariki, hasa pia nchini Tanzania. Leo Jumapili ya Februari 2 mwaka 2025, Jeshi la Wananchi Tanzania limesema askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28. JWTZ imewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea vizuri kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia sekretariati ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambapo pia taarifa hiyo ikasema Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi hao na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi, amina. Taarifa hiyo imeeleza kuwa vikundi vya JWTZ vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. JWTZ ya taifa inaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC. Kaa karibu na chaneli yetu ili uende kupokea taarifa mbalimbali zinazohusu hiki kinachoendelea hapo nchini Kongo. Mengi tunakujuza ili tu uwe ni wajibu wetu wa kila siku. Asante na kwaheri.